Ona tuko live, tuko hapa kwenye msiba wa marehemu Grace Mapunda almaarufu kama Tesa ambaye amefariki dunia, lakini kati ya watu ambao wamekuja kuomboleza ni pamoja na dada yetu Shamsa Ford yuko hapa. Pole kwanza kwa msiba.
Asante, nashukuru sana.
Labda Shamsa, tuambie taarifa ilivyokufikia na jinsi ambavyo ulikuwa ukifahamiana na marehemu.
Marehemu namjua kama mama wa tasnia, mama yetu kipenzi cha wote, na taarifa nimepata nikiwa nyumbani, nilikuwa nimelala, na mtu wa kwanza kuona taarifa alikuwa ni mume wangu, ndio akaniambia tumempoteza mama. Mama yupi? Ananionyesha picha. Nilishiwa nguvu kikweli, nikaogopa, nikamwambia mume wangu naogopa, akaniambia wala kila nafsi na inaonja mauti. Tukajiandaa tukaja msibani.
Pole sana. Na labda mara ya mwisho kuzungumza na marehemu ilikuwa ni lini, kama ulipata nafasi?
Ilikuwa ni nahisi kama sio mwezi uliopita, wiki 3 iliyopita, tulikutana kwa bosi Azizi. Mimi nilikuwa nimeenda kufuata budget kwa ajili ya kuingia kazi nyingine ya jia, na yeye alikuwa ameenda kuchukua budget kwa ajili ya Huba. Kwa ndo pale tulipokutana naye tukaongea, tukacheka, nikamtania ujija kumuona mjukuu, akanipa kiasi cha hela nimpelekee mjukuu wake. Basi ndio ilikuwa mara mwisho mimi kuonana naye.
Na marehemu Tesa alikuwa ni msanii wa namna gani kwa upande wako?
Alikuwa ni msanii mzuri sana, mwigizaji mzuri, kipaji chake ambacho hakuna mtu anaweza akareplace. Yaani hakuna anatokea.
Mara ya kwanza kukutana naye kwenye maisha yako ya sanaa ilikuwaje?
Ni mama ambaye nilikuwa namwangalia kabla sijaingia kwenye uigizaji, nilikuwa nampenda sana uigizaji wake. Kwa hiyo nilipokuja kuingia nikasema natamani siku nje ya kucheza naye, na ni kweli nikacheza naye Panguso, akanipa mawili matatu. Yaani mama ambaye akikuona una kitu lazima akujazie nyama, kama unafanya vizuri sana hiki na hiki, akana jibu tu ile kunishauri kama mtoto wa kike. Yeah.
Unakumbuka ni ushauri gani ambao alikupa kama mtoto wa kike?
At that time hakuwa ananipa tu ushauri, ananiambia ili uwe msanii mzuri wa kike lazima ujitahidi usiwe na skendo, yani hakikisha kipaji chako ndio kinakuwa mbele, epukana na skendo za kijinga kijinga hivyo, yani maneno ambayo ya mama kwa mtoto ambaye hasa mtoto wa kike.
Siku ya kwanza unakutana naye kwenye hiyo tamthilia ya Panguso, ni movie eh?
No, ilikuwa ni series.
Series ya Panguso, na ndio mara yako ya kwanza, na ukiwa unafahamu kwamba ulikuwa ukimtazama kama kioo, labda upande wako ilikuwaje?
Nilikuwa naogopa kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu kuigiza naye, afu unajua kipaji chake ni kikubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa kidogo na hofu, naogopa ogopa, lakini mwisho wa siku si unajua tena ukiwa na kipaji nikajikuta tu naenda naye sawa.
Maisha yaliendelea kutoka Panguso na utaalamu ukazidi sana kwako Shamsa, lakini sasa ukuja kupata taarifa ya msiba kama hivyo, ulikuwa unasema mume ndio alikupa taarifa na uoga uliupata, lakini tunaona vifo vya mara kwa mara sasa hivi. Tumempoteza Mzee Pembe, tumepoteza watu wengi sana hapa karibuni, tumepoteza Dida na vitu kama hivyo. Labda una neno gani kwa wasanii na watu sisi ambao tumebaki, tujifunze kitu gani kutokana na haya hivi vifo vya mara kwa mara?
Cha kwanza inapotokea vifo hivi ni ukumbusho wa Mungu kutukumbusha kwamba yani we are just nothing, nobody is special. Muda wako ukifika utaondoka tu. Kwa hiyo tuishi, lakini usijione kwamba you are special. Jua kuna siku utaondoka kama alivyoondoka wengine. Kwa hiyo tuishi, tuwe na hofu ya Mungu, tutende mema kwa wenzetu, tutendeane mema. Kupendana siku hizi imekuwa ni ngumu, basi tutendeane mema ili hata siku ukiondoka watu wakuongelee mema, kama hivi ambavyo tunavyomzungumzia mama mema yake, kawatendea mengi mema. Ndio unamwona hata pale mtu alikuwa analia, yani ni mama ambaye alikuwa mwema kwa kila mtu. Kwa hiyo ni funzo kwetu kwamba ujulikane, uwe star kiasi gani, lakini you are not special mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukifika muda wako lazima utaondoka. Kwa hiyo jitahidi kuacha alama nzuri ambayo utazungumziwa siku ukiwa haupo.
Ni maisha gani ya marehemu ambayo wewe binafsi unatamani kuja kuyaishi kwa kile ambacho kama kaacha alama na kitu kizuri kwenye jamii?
Marehemu alikuwa ameokoka, alikuwa muda wote anasali, anaomba Mungu. Mungu kampa mwisho mwema mzuri, na mimi natamani inshallah Mwenyezi Mungu kama hajanichukua anipe mwisho mwema.
Tutegemee siku moja nawe unakwenda kuokoka.
Amina, inshallah, ndo ndoto yangu na ndoto ya mume wangu. Kwa hiyo ipo siku inshallah.
Kwa hiyo mkikaa na Mr. huwa mna discuss jinsi ya kumrudia Mwenyezi Mungu.
Tupo na Mwenyezi Mungu, ila kukamilisha baadhi ya vitu ambavyo dini yangu inahitaji. Ipo siku inshallah.
Pole sana.
Siwezi kuacha sana, nitaishije sasa? Nitafanya kazi, sina kipaji Mungu kanipa, lakini yani hatuwezi kufuata ile misingi, especially sisi watoto wa kike.
Yeah.
Una neno gani kutokana na huu msiba mkubwa ambao umekumba tasnia?
Tupendane tu, hamna jipya. Tupendane tu, hamna jipya. That's it.
Pole sana dadake.
Asanteni, nashukuru.
Bwana Shamsa Ford.
Sasa naogopa jamani. Sasa baba mimi ndo naifuata.
Watoto, ndugu pamoja na marafiki ambao wako kwenye simanzi sasa hivi, ni watoto na familia nzima kwa ujumla wako kwenye simanzi, neno la faraja kwao katika kipindi hichi kigumu ambacho wanakipitia.
Nani? Kwanza nawapa pole, kumpoteza mama ni kitu kingine kabisa, lakini kikubwa anachohitajika sasa hivi ni kumwombea dua. Kumwombea dua sana, tulie, lakini tumwombee dua Mwenyezi Mungu afanye safari yake kwa nyepesi. Wa yale ya mema ambayo mama aliwafundisha basi waendeleze nayo, ule upendo mama ambao aliwaacha basi nao pia wauendeleze, wasiwache.
Wanatasnia kwa ujumla, waigizaji wenzenu wengine ambao bado hawajapata nafasi ya kufika, ni swala lenu hili kwenda kumpumzisha mama, una ujumbe gani kwao?
Ndo kwanza siku ya leo siwezi kuongea chochote, najua atakuja tu, kila mtu kagusa, hamna mtu ambaye hajaguswa na mama we, kila mtu atakuja. Asante.
Jamani, kuna mtu hajafanya na baba?
Kwa sababu umefanya naye kazi kwenye Huba kwa muda mrefu sana. Natamani kusikia kauli kutoka kwako. Taarifa hizi za msiba kwako ulizipokeaje sana?
Taarifa za msiba zilinifikia asubuhi ya leo na tuliweza kuwa pamoja kwa dakika za mwisho jana tukiwa Mwananyamala hospitali, na hatimaye aliingizwa ICU usiku wa kuamkia jana, na niliweza kumuona miongoni mwa wachache ambao walichaguliwa kuingia na mimi nilikuwepo. Hali yake haikuwa nzuri, na japokuwa ilikuwa ni ya ghafla, na tulishikana mikono tulipotoka nje kama familia yake ya Huba, tukasema tumwombeeni Mungu, kwa sababu hata madaktari walisema hawana majibu mpaka masaa 48 zikipita. Hali ikawa hiyo. Kuuliza chanzo ni kwamba ni nimonia, pumzi zilimkaba, hakuweza kupumua, hivyo aliweza kuwekewa oxygen ndo zilivyokuwa zikimsaidia. Sasa asubuhi ya leo ndo taarifa hii tukaipata, tukajumuika na hatimaye ndo tuko hapa kwa ajili ya kumfikisha mpaka hatua ya mwisho ya msiba wake.
Pengine labda taarifa ya msiba uliipata ukiwa uko wapi?
Nilipata nikiwa nyumbani leo asubuhi, kwa sababu mpaka asubuhi ina maana ndipo tulipata hizi taarifa, na baada ya hapo ndipo tukaanza kuja kwa ajili ya kujua utaratibu upoje. Tulianzia hospitali na tukafika hapa nyumbani.
Pengine labda taarifa zake za kuumwa ilikuwa ni kwa muda gani nyinyi mlikuwa mkifahamu?
Mama Grace hapo awali nyuma aliumwa kidogo, mpaka kama uliona zile picha ziliingia mtandaoni kuwa alipungua, sura yake ilishuka kidogo kwa sababu ya sukari, diabetes zilimpiga, lakini alirudi kwenye form, na tulirudi tukafanya kazi,
Okay.
na kila mmoja alifurahi kwa sababu hatukudhani kama angeweza kutoboa, kwa sababu aliumwa sana,
Na ugonjwa wake wa kwanza ulikuwa ni alikuwa anaumwa ni sukari.
ilikuwa ni sukari. Lakini sasa hii baada ya yeye kupona kurudi vizuri, zitufanye tupate faraja kwamba mama yuko sawa. Sasa hii imekuwa ya ghafla sana, hatukutegemea.
Pengine kauli zake za mwishoni mwishoni kabisa, kipindi cha kabla hajaanza kuumwa hivi karibuni, alikuwa akiwazungumza nini mwishoni mwishoni?
Hicho ndo kinachoniumiza zaidi, kwa sababu hivi juzi tu alikuwa location, alinipigia simu akiwa na Beni Kinyaia, alikuwa na dada Sidi, alinipigia kunigusia kwamba Bimwenda huyu ambaye anaigiza kama Bisikitu hayupo kwenye igizo kwa muda, twendeni, twendeni tumchangie, tumpelekeni mfuko wake, tukaseme kwamba tumekuja sisi wasanii wa Huba kwa ajili yako. Kwa hiyo ndo simu yake ya mwisho kwangu kuongea naye ni juzi, kabla ya usiku wa juzi. Kwa hiyo iliniumiza sana, na aliniambia wewe ndiye kiongozi, naomba uzungumze kwenye group kwa niaba ya wengine.
Jikaze, pole sana, pole pole pole, jikaze kaka, pole sana.
Jikaze, jikaze, jikaze kaka, jikaze.